Good morning, everybody.
Aliyekuwa katibu mkuu katika wizara ya afya Peter Tum amekana kuhusika kivyovyote na kashfa ya vyandarua vya mbu vya shilingi bilioni 3.7.
TB and malaria were under the State Department for Professional Standards, Public Health. HIV AIDS were under myself. We didn't have any role as a department.
Hata hivyo, maseneta hawakutosheka na mawasilisho ya Peter Tum, ikikadiriwa KEMSA ipo chini ya idara ya serikali ya huduma za matibabu aliyoiongoza wakati wa kashfa hiyo.
Did you receive any formal communication regarding the decision by KEMSA to extend the tender advertisement?
No, because it wasn't copied to me if a letter was written.
Dr. Josephine Mburu, the former PS, has come and said it was Engineer Tum who was involved. Terry Ramadhan says the CS he directed that they can only communicate it to Engineer Tum. Engineer Tum is here with us today and he's saying, "I had no role, it wasn't me." Who is fooling who?
Ili kutaka kujua kiini cha zabuni ya vyandarua hivyo zaidi ya milioni 10 kusitishwa, kamati hiyo ilimuita mfadhili wa bidhaa Global Fund ambaye alitambua ukiukaji katika hatua za utoaji zabuni wa KEMSA.
Following the pre-award review, which was done by Global Fund, it was found that there were several instances where the evaluation was not done in line with the criteria stipulated in the tender document.
Muda mfupi baada ya hitimisho ya mawasilisho, japo jawabu muafaka halikuafikiwa, imebainiwa kuwa waziri wa afya Susan Nakhumicha ana maswali ya kujibu na anatakiwa kufika mbele ya kamati hiyo Alhamisi tarehe 13 Julai. Ben Kerera, K24, Nairobi.